Waje freshi.
Safi brother, niambie. Alhamdulillah.
Wanasimba mmekuwa wanyonge msimu mzima, mmeambulia patupu.
Kabisa. Kabisa lazima nikiri hilo. Tumekuwa wanyonge na msimu mzima tumeambulia sifuri. Yaani malai kama ni mwanafunzi ambaye takiwa kumaliza chuo kikuu au darasa la 7 au form 4 au form 6, manake kapata kalai, kapata yai. Manake malengo yote ambayo tulikuwa tumejiwekea msimu huu yote tumeferi.
Imetokana na nini?
Kuna vitu vingi. Lakini kwanza ni uongozi wa klabu ya Simba. Uongozi wa klabu ya Simba umeshindwa kutimiza matakwa na malengo ya klabu kwa ujumla. Kusimamia mipango endelevu kuhusiana na klabu yetu pendwa ya Simba. Why management? Unakosa ubingwa miaka minne mfululizo. Ulitaka nikamlaumu nani?
Management vipi na kati imesajili wachezaji? Labda mambo ya kiufundi.
Kaka. Nakosa ubingwa mara ya kwanza, utasema okay, it's football. Well good. Tuta tukaamini kwamba it's football. Nakosa ubingwa mara ya pili, mwaka wa pili, utasema ndo mpira wa miguu ulivyo. Nami nitasema yes, ndo mpira wa miguu ulivyo. Mara ya tatu nitaanza kujitathmini.
Mara ya nne shwa,
Mara ya nne maana yake ni makusudi kale. Sio nzuri?
si mnajenga timu,
Bana, hebu nisikilize bana. Klabu ya Simba sio academy brother. Klabu ya Simba ni klabu kubwa barani Afrika, klabu namba 5 barani Afrika according to CAF ranking na FIFA ranking, ya 5 Afrika.
klabu ya makombe.
Hii ni klabu ya vikombe. Na mafanikio ya timu ni kuchukua ubingwa. Kama ambavyo unaona Yanga Afrika vikombe 5 juzi wamepita Msimbazi Kariakoo pale. Wametupita, watufezeesha.
Ulikuwepo?
Wametuzairisha. Dr. Mohamed Hamis na ndevu zangu nimezairishwa pale Kariakoo jana, mambele ya makao makuu yetu tukufu.
Yote wameataka viongozi.
Yote wametaka viongozi wa Simba. Yote wametaka viongozi wa Simba. Unanielewa vizuri?
Wamekosea wapi viongozi?
Wamekosea pengi kaka. Si kombe hatuna. Afu kaka, hivi wewe kosa ulione kaka wewe?
Sasa mpaka mnakosa ubingwa, kosa lipi?
Kaka. Kaka uyaone makosa ya viongozi kaka? Kweli mwenye macho ametazama.
Embu tutazamishe.
Klabu ya Simba kwa misimu minne sasa, kwa miaka minne sasa, tumekuwa hatufikii targets. Na moja ya sababu ambazo zilikuwa hazisababisha kukwamisha tusifikie targets ni pamoja na mipango isiyokuwa mizuri ya viongozi kuelekea msimu unaofuata. Kwa mfano, ndani ya miaka minne ya klabu ya Simba tumesajili wachezaji 54. Wachezaji
54
katika hao wachezaji 54 ambao tumesajili ni wachezaji karibia 4 au 6 tu ndio wapo mpaka leo. Ina maana kila mwaka tunasajili, tuna empty the next season. Tunasajili, tunamwaga. Tunasajili, tunamwaga. Unataka nimlaumu nani?
hawajakliki wachezaji.
Unajua una mechi muhimu ya kwenda kucheza na mtani wako tarehe 25, mechi ya kuamua ubingwa.
Tarehe 25 hiyo,
Wanachama wa klabu ya Simba hujatuambia. Mashabiki wa klabu ya Simba nikiwepo Dr. Mo hujaniambia kama kuna mechi.
mambo kimya kimya,
Tunakuuliza kiongozi, mechi ipo? Unasema kwani tarehe 15 tulisemaje? Msimamo wa mwisho wa klabu ulisemaje? Matokeo yake siku ya fainali au siku ya mechi ya mwisho nawaambia ubingwa nchi hii saa 7 wanatupostia kwenye page ya klabu na sisi tutakuwepo. Nini maana yake? Viongozi wametuuza.
dakika za jioni,
Kaka, viongozi wametuuza. Wana Simba wote tunajua mechi hamna. Tulisimamia msimamo wa klabu wa taarifa ile ya tarehe iliyotoka kwamba tarehe 15 tusipo ndio mchezo unachezwa. Wanataka tuirudie? Nikusomee?
usisome, inajulikana.
Sasa maana yake nini? Mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio biashara haramu ya kumficha mtu. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu na swali sala 5. Huu ni mwaka wa 10 na sali sala 5 bila kukosa, bila shaka. Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Kanipa Kanipa hiyo fursa ya miaka 10 sasa na swali sala 5 bila kukosa kipindi hata kimoja. Kwenye dua zangu mimi huwa naiombea Simba pata ushindi. Kama hakuna mechi taomba nini? Taomba nini?
Huwezi kuomba.
Sasa maana yake mimi kwenye dini yangu ya Kiislamu taomba, kuna mwingine Mkristo ataomba, mwingine, kila mmoja na imani yake ataomba. Mungu tujalie leo, tumekaa muda mrefu miaka 3, Mwenyezi Mungu mtukufu unajua tusiyojua, mwenye macho asiokuwa na kikomo, tunaomba Simba yetu ipate matokeo leo. Sasa unatuambia
Kwa Simba hii litajidue litaji watu kumfunga Yanga.
kaka, ushindi wa timu ni kila mtu amparticipate. Unaona Yanga hapana wafanikiwa, sio timu peke yake, ni timu, benchi la ufundi, uongozi, wanachama na mashabiki, kila mmoja na mchango wake. Unanielewa vizuri?
Kitu ambacho mnyama hana.
Leo unanificha mimi timu kwamba mechi haipo. Tukikuuliza unasema sui, haueleweki, ueleweki. Hufai kuwa kiongozi wetu kabisa.
Wewe bwana, nani afai?
Wewe kiongozi hufai kuwa kiongozi wetu.
Msemaji.
Unaelewa vizuri? Bwana, mechi ipo, hakuna. Oh, tulieni. Klabu itatoa statement saa 7, masaa 3 kuelekea gemu. Unasema tunaposti kwamba tutakuwepo. Manake mwanachama aliyoko Arusha, aliyoko Dodoma, kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam kwa basi ni masaa 8. Mwanachama aliyopo kule kwetu Kibondo, wilayani Kibondo, mkoani Kigoma, hawezi kusafiri muda huo kuja kuishangilia timu yake. Umemnyima haki yake ya msingi, hela ya kwake, nauli ya kwake, kiingilio cha kwake.
Kwa hiyo Simba inaongozwa na viongozi ambao hawafai.
Viongozi wetu wa Simba wanapaswa jiuzuru wote kabisa.
Wewe hadi tajiri?
Hapana, tajiri huwezi kumweka kwenye hili, unamwekaje?
Kivipi naendo anayesajili?
Kaka, tajiri asajili, tajiri anatoa pesa. Nyie mnachanganya vitu bwana.
Mtu fafanulie.
Tajiri asajili, tajiri anatoa hela. Wanaosajili wapo.
Akina nani?
Wapo. Fuatilia, ni wakati wako wewe wa kufuatilia. Wewe si mwandishi wa habari. Fanya uchunguzi, detective news. Fuatilia. Tajiri tena wasimguse tajiri. Sasa hivi kuna, tulia kwanza vizuri. Kuna kichaka kimeguswa. Kuna kitu kimeibuka mtaani huko. Kuna watu wanafaa vikao Gwambina Launch pale, wanaitwa wana matawi pale, wana viongozi wao na wajua, wanaanza kumchafua tajiri yetu, kusema kwamba tajiri hatoi hela. Tena wakome, washindwe na waregee kwa nguvu za Mungu. Tena wasisubutu kumgusa tajiri. Tunamjua Mohamed Dewji Mo pesa namna ambavyo ameitoa Simba kutoka mavumbini, kutoka kwenye klabu namba 57 kwa ubora barani Afrika, leo klabu namba 5 barani Afrika. Huyo ni Mohamed Dewji Mo chini ya uwekezaji wake mara baada ya kumpa timu mwaka 2018.
Rais wa heshima.
Tajiri hapaswi kuguswa.